Tuko na Pasi Milioni kuyazungumza mengi ya kimichezo. Pasi Milioni, habari za leo?
Salama, faya moto, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, nipo ndugu yako. Jambo la faraja kwa sisi mashabiki wa michezo na hasa sisi wa Simba Sports. Juzi Jumamosi rafiki yetu Laxi ameruhusiwa kurudi nyumbani, kwa hiyo ni jambo la faraja, jambo la heri, na endelea kumtakia afya njema na tele, arikave vizuri, aendeleze gurudumu letu la ubaya ubwela.
Kabisa. Kubwa zaidi wana Simba, sasa hivi kuna mijadala imeibuka kwenu, na hii ni kutokana na michezo ya kirafiki ambayo mmecheza miwili. Mchezo wa kwanza mmecheza mkaondoka na ushindi mabao 2-1. Mchezo wa pili hapo jana mmechezea kichapo mabao 4-1 dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani. Ni michezo ya kirafiki lakini ni michezo ya kwanza kwa meneja mpya, tunamzungumzia Pantev. Kwako haya ya matokeo tukianza 2-1 na 4-1, ni matokeo aina gani na imekupa taswira gani kwa huyu meneja mpya?
Kwanza ni jambo la heri, jambo la faraja na la kuendelea sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na kama unavyojua jana ilikuwa ndo siku ya Jumapili. Kama kawaida yangu ndugu yenu mimi kwenye ibada huwaga siachagi.
Jambo la kwanza.
Kama kawaida jana tayari imekuwa miaka 13 na miezi 5 na Jumapili moja. Na kwa nini naongelea hivyo?
Ni kwa nini unaongelea?
Naongelea na masomo sana sana ile ya jana. Kwa mfano kama lile la kwanza ilikuwa Wafalme 2:5, 14 mpaka 17, na hata ukija lile la pili Timotheo 2:2 8 mpaka 13, na tukamalizia ile ilikuwa Luka. Ukiangalia hata Luka ile 17 11 mpaka 19. Topiki ilikuwa wale waliokuwa wakiponywa hasa malazi yale ya ukoma, wako walio, kwa mfano kama ile Injili, wako walioponywa walikuwa wako 10, lakini walikuja kuleta shukrani ni mmoja tu, wengine 9 wote wakuleta shukrani.
Mmoja tu.
Hata ukiongelea hapa kwenye wafalme, ile mfalme na jemedari na Amani yaliyomtokea yale na nini, kipindi kile cha wacha Elisha, Elia ndo alikuja kumna.
Elia mwenyewe.
Sasa kwa nini nimeongelea hivi, narudia tena kuongelea hivi? Unajua tuko kwenye kutafuta mwalimu mpya na wanasimba, ukiangalia huyu
Pantev.
Pantev, yani matatu, Mr. Tattoo, ujio wake kwetu sisi ni jambo la shukrani, jambo la faraja, kwa sababu tulicheza mechi ile na wale jamaa Gaborone zote mbili, nyumbani na ugenini. Kwa kweli sisi wana Simba ilikuwa ngoma shughuli bini bukuli. Kwa hiyo narudisha kwake shukrani kwa nini anachokitaka kwa wana Simba. Hajabahatika kuiona Simba yetu yote, hasa usajili tuliofanya. Kwa hiyo anarudisha shukrani kwetu sisi wana Simba, usajili tuliofanya, tunakwenda kwenye hali hali ya Odoman. Kikosi nafikiri mwenyewe kachezesha wachezaji wote asilimia kubwa, aangalie aanze na nani arudi na nani, kana kwamba siku sasa akianza kutafuta ile kikosi chake na first 11 yake namba 1 hadi 11, kwamba asija kuonekana kwamba yuko tofauti na jinsi kikosi chake anavyokipanga.
11 yake.
Kwa mimi kama mimi nimefarijika, nimefurahi. Mechi ya kwanza 2-1, mechi ya pili tena ni 4-1.
4-1.
Na hii faraja nilopata mimi, ujue unapokuwa na panga jipya mwenyewe unaliamini panga lako safi, au kisu chako umekinoa vizuri, lazima utesti kwenye mipingo na vitu ambavyo kidogo vina uzito. Al Hilal Omdurman ni timu ambayo yenye quality ya hali ya juu. Kwa hiyo mimi kama mimi nilichofarijika hapa sana sana, kipimo ni sahihi, sio kipimo legezo. Kipimo ambao kana kwamba sisi wana Simba tunajua tumekwenda sehemu sahihi. Ujue tumetesti sehemu sahihi, tumetesti sehemu sahihi timu yetu na mwalimu wetu hana tena pa kujifichia, anajua kabisa kikosi alichokipanga. Na tarehe 19 nafikiri 20 19 tuna mechi moja tafu, mechi ya kwenda, tukiwini hapo tunakwenda kwenye makundi.
19.
Ni jambo zuri, nimefarijika, nimefurahi sana sana sana, japo tumefungwa, lakini ndo football jinsi ilivyo.
Kufungwa kwa mchezo wa pili, mchezo wa kwanza alipata ushindi. Inaenda kumpa wigo mpana meneja Pantev kujua mapungufu ya kikosi na ubora, na ukitazama michezo na timu kubwa zaidi Al Hilal Omdurman.
Pantev kama Pantev, hii ni jambo faraja, na mwenyewe anaelewa kabisa. Mimi Simba Hawajanichukua kimasiala masiala. Target ya wana Simba ni kuwatoa sehemu fulani kuwapeleka sehemu fulani. Hakuna mwana Simba atakubali sasa hivi atoke kwenye makundi. Hakuna mwana Simba sasa hivi atalizika labda tutoke nusu finali. Asilimia kubwa sana tunataka tuione finali ya klabu bingwa. Hiyo ndio target yetu sana kubwa sana wana Simba, na kwa kudura zake Mwenyezi Mungu naona kabisa tunakwenda finali kwa hasa huyu mwalimu tuliokuwa naye, japo wanasema kwamba hatosimama kwenye mstari ule, kwenye benchi atakaa kama kawaida.
Kwenye benchi atakaa.
Kukaa kwake kwenye benchi tayari shughuli ishakuisha. Kwa mimi sina wasiwasi wa yote. Kwa hiyo kama yeye naiona Simba yangu inaelekea sehemu sahihi, sehemu ya faraja. Unajua mchezo wa mpira, unajua bwana, uko hadharani. Sio kwamba labda ni kificho nini. Sisi kazi yetu mashabiki sana sana ni kushangilia, lakini inafika hatua wale kwenye pichi pale wanafanya nini? Kwa hiyo yeye kama yeye naona atakuwa tayari ameshaanza kukipata kitu sahihi cha kumpeleka sehemu sahihi, na sina uhakika, kuna moja nimesikia lakini sina uhakika nalo zaidi. Kuna mchezaji wake mmoja naye anampendekeza kama Mungu akijalia dirisha dogo naye anaweza akamfuata.
Ataingia.
Kwa hiyo ni jambo la faraja, tunaona kabisa Bulgaria anataka Simba twende nchi ya ahadi. Kwa mimi kama mimi sina wasiwasi na yote, na imani kabisa nampa 100 kwa 100 tu mwalimu tuliokuwa naye tu.
Meneja Pantev anakupa taswira gani kama shabiki wa Simba ukiona ndo kwanza anaenda kwenye mechi ya kirafiki, lakini anaanza na anaamua kuchukua timu gumu, na ilikuwa ina uwezekano wa kuchukua timu ya kawaida na akaonekana amepata matokeo, lakini ameamua kuchukua timu Al Hilal na kupata mechi ya kirafiki ya kimataifa. Anakupa taswira gani? Ni meneja wa aina gani ambaye ameamua kujisacrifice kwa namna hii?
Ni meneja wa mafanikio na ni mwalimu mgumu, mwalimu mwenye kuelewa, na hili kwa kweli ni jambo la faraja. Hata mimi nafarijika sana. Tushatoka, yani anatutoa kule kwenye nidhamu ya uoga uoga, yani ucheze na timu labda kwa mfano ukicheza na timu dhaifu dhaifu ukiwafunga goli nyingi ndo upate pa kuongelea. Hapana, hiki ndio kipimo sahihi sana sana, kana kwamba unaona kama leo tangu jana watu wanabeza kwa nini tumefungwa, sawa watani wetu, ndivyo ilivyo. Lakini sisi tunajua kitu gani tunachokiandaa mbele ya safari. Na mara nyingi unajua unapocheza na timu kama hii kuna kitu mnachokipata, hata nyinyi mashabiki mnakuwa mna confidence ya kujielewa, kuiamini timu yenu, kujua mapungufu yenu yako wapi. Kwa hiyo ni jambo la faraja, jambo la heri. Mimi nampongeza kwamba ameonyesha zaidi kwamba sio mwalimu mwoga mwoga. Kwa mfano kama juzi tulishapata 2-1, angekuwa mwalimu mwingine angeenda kuitafuta hata Dondola FC, lakini akaona hapana, ngoja nichukue timu ambayo yenye kueleweka na inacheza mashindano ya kimataifa zaidi. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi sana, nimefarijika sana, nimefurahi sana. Japo kipigo ndio moja hapo wa football, lakini unaangalia umepigwa kwa staili gani. Hatujapunguziwa chochote, ni mazoezi toshelezi, mazoezi ambayo sisi tunahitaji hasa wana Simba, mazoezi kama haya. Kwa mfano kama mimi mzee wa Mipasi Miloni nimefarijika sana, nimefarijika mno, nimefarijika sana. Japo sikupata nafasi ya kwenda kuangalia pale Gymkhana, ni jambo la heri, ni jambo la faraja, jambo zuri sana kwa wana Simba tulilopata ili hapa.
Umekuwa ukizungumza maboresho ambayo unatamani kuyaona ndani ya kikosi chenu cha Simba kwa kiasi kikubwa. Hebu Dimitar Pantev huyu hapa, unatamani aboreshe sehemu gani hasa ambayo unajua kama akiboresha hapa Simba ya moto, Simba ile ya mlikuwa mnaita mambo ya mapasi, pira nini lile, biriani linarejea kwenye kikosi chenu cha Simba?
Kwa mfano kama mimi nikimwangalia huyu mwalimu tuliokuwa nayo, nafasi ya pale mbele tunakosa sana magoli. Yaani Afrika Mashariki na Kati nafikiri na Afrika kwa ujumla, Simba ndio timu pekee tunatengeneza nafasi nyingi kuliko timu ya aina yote, lakini tunakosa kuzitumia. Sasa pale nategemea afanye anoe lile panga lake kisawasawa. Basi tukipata nafasi tano, basi at least mbili tumekosa kosa sana, tatu ziwe kunyavu, yani watu baokote benyewe kunyavu. Hii ndio mimi ndio hapo sana sana namuomba. Lakini nikiangalia kati tayari tuna kina Kante pale, Alassane, lakini ni vitu ambavyo tayari vishakaa vizuri. Ukiangalia nyuma tayari tuna IGP, tuna OCD, shavu la kulia liko vizuri, shavu la kushoto liko vizuri, golini makipa wote wako vizuri. Na nilivyopata taarifa nimesikia yuko Bulgaria naye anakuja akiwa kama kocha wa magolikipa. Kwa hiyo ni vitu muhimu, lakini nikiangalia nyuma kati panalizisha, isipokuwa ile safu ya mbele kana kwamba ile ushambuliaji ile ile naye imezidi, yani tupunguze ile tutaka muda wote kunyanyuka Umeshangilia.
Ya ushambuliaji.
Na naona muda mrefu sana Simba Sports ile ilikuwa kona goli, tunaanza kushangilia kona goli, naona ishaanza kurudi. Kwa hiyo tunapataga kona nyingi sana zinakuwa zina mafanikio. Lakini sasa hivi naona kabisa kona zina mafanikio. Tunapataga follow nje kidogo ya mwezi mchanga ule, nyingi zinakuwa zina mafanikio, lakini naona sasa hivi zina mafanikio. Kwa hiyo mimi kama mimi pale mbele pale hatarishi wachezaji wenye quality ambayo kana kwamba ya kutupa matokeo sisi wana Simba, tuendelee kuburudika, tuendelee kufarijika, tuendelee kuendelea kuisupport timu yetu.